Sasa twende kwenye eneo la pili unalozungumzia kuhusu Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Fiston Kalala Mayele kweli hata mimi nimeona kwenye akaunti yangu ya Ramadhani_Mbwaduke, baadhi ya wadau, baadhi ya followers kwenye akaunti ile wamekuwa pia wakizungumzia, yes, wanalizungumzia, unajua mchoyo nini nini, tungeshinda mengi.
Underscore Mbwaduke. So dakta. Na wao walikuwa wanalizungumzia hilo pia. Tungeshinda mengi pia.
Tunaweza kusema wako sahihi kwa sababu unajua mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, watu wote wanauona.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mtu akishauona ana haki ya kutoa maoni yake, hakuna bla bla.
Yani kweli. No blah blah.
Si ndo slogan ya Data Sports.
Yes, Data Sports.
Mayele kweli jana alifanya yote, aliibeba sana timu, akapiga mashuti matano, akapiga shuti lilozaa bao, akasababisha penati.
Ndio.
Bila shaka alimfanya yule beki wa kulia wa Real Bamako ambaye ni nguzo katika uzuiaji pia, sehemu ya nguzo, yeye anaitwa Suleiman Coulibaly. Anaweza kawa alilala na viatu kwa sababu Mayele kila alipomwendea kule alimkimbiza kweli kweli, ikiwamo katika movement iliyoenda kuzaa bao la kwanza lile alofunga Mayele.
Ndio.
Lakini pia alisababisha penalti, nafikiri ni yeye Suleiman Coulibaly, maana alipata Mayele akadribu upande ule. Lakini mwingine alimtesa ni pamoja na Emily Kone. Emily Kone yeye, Emily Kone kumbuka, ndiye huyo ambaye alisawazishia Real Bamako bao dakika 90 plus katika mechi iliyofanyika kule Mali. Dakika ya 90 plus alifunga bao kwa ule mpira wa kutenga ulikuwa wa kona. Lakini katika waliotaabika kwa Mayele katika mechi hii ni pamoja na yeye.
Ndio. Okay.
Sasa ni kwamba pamoja na hayo, Mayele kweli kuna baadhi ya mipira ambayo kama angefanya uamuzi sahihi wa kuwapasia wenzake, pengine Yanga ingepata mabao zaidi.
Yes.
Unajua, wakati mnashambulia, mkifika katika eneo la mpinzani, mnapata nafasi ya kufunga. Mnaweza ukawa wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kufunga, lakini unaweza akawa mwingine yupo kwenye nafasi sio nzuri, nzuri sana ya kufunga, mwingine akawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga.
Ndio. Nzuri zaidi ya kufunga. Yes.
Sasa kwa kawaida ni vyema wewe ukiwa katika nafasi nzuri, alafu mwenzako kwenye nafasi nzuri sana au nzuri zaidi, ni vyema umpasie yeye ambaye yuko kwenye hizo nafasi nzuri sana ili aweze kutumbukiza mpira wavuni.
Okay.
Lakini tukumbuke vile vile, kikawaida, kiasili, mshambuliaji yeyote kama Mayele ambaye kwa mfumo wa 4-2-3-1 tunazungumzia kwamba yuko peke yake pale mbele, kiasili wanakuwa wachoyo. Yaani hilo kabisa, wachoyo, selfish ni miongoni, yes, mwa hulka zao, kwa sababu yeye ndo ameajiriwa, amepangwa kwenye kikosi kwa kazi ya kutumbukiza mpira wavuni.
Ubinafsi. Mpira kwenye wavu. Ndio.
Majukumu mengine yote ni secondary, ni secondary. Yani yale ya msingi ni kufunga, ya sekondari ndio assist, ndio mikimbio mizuri, ndio kurecover mipira, kuinyang'anya, kufanya interceptions, kwenda nyuma kufanya blockings za mipira unaopigwa kwao, kupiga tako, hizo zote ni sekondari.
Okay. Ndio.
Msingi kutumbukiza mpira wavuni. Inayofuatiwa ndio hiyo sasa mikimbio, kwa sababu striker akiwa anakimbia kimbia kushoto kulia kama wiper, kile chombo kifaa kile, kwa watazamaji wako wakumbuke, kile cha kusafishia maji ya mvua kwenye kioo cha gari, kushoto kulia, kushoto kulia, umeenda mbele umerudi nyuma, hizo movement hizo, hizo rotations kwa kawaida huwa zinawasumbua sana mabeki, kwa sababu lone striker, mshambuliaji pekee pale mbele, anakabwa kiakili na kimwili na mabeki wa kati pale, si ndio?
Ndio kwenye gari, yes.
Sasa akiwa ana move move kenda huku kenda huku, maana yake unawasumbua sana mabeki wa kati pale, wanafanyaje? Kwa sababu mabeki wa kati huwa hawapendi wapelekwe kushoto au kulia, wanapenda wawe eneo lao lile. Sasa mtu kama Mayele amewasumbua sana Emil Kone huyu ninayesema, mgongoni namba 4, amini mgongoni namba 5, alafu kuna Mohamed Kamara mgongoni namba 4, nahodha, amewasumbua sana.
Ndio. Namba 4 huyo.
Lakini namba 19 huyu Suleiman Coulibaly, hao wote kawasumbua sana. Wakati mwingine mpaka Boubacar Traore ambaye ni namba 3 na mgongoni alikuwa na namba 3. Mayele kwa nyakati tofauti amesumbua sana wakati anafanya zile rotational movements, si ndio?
Yes.
Lakini mazuri yote aliyoyafanya yanajadiliwa haya machache yaliyoathiri performance yake. Kwa sababu kumbuka, amesababisha penalti, amefunga goli, amepiga mashuti matano.
Ndio.
Lakini
Hiyo ni kwenye mechi moja tu.
yes, kwa ujumla wake hii dhidi ya Real Bamako.
Sawa. Yes.
Lakini kuna mipira ambayo angepasia wenzake walikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Ipo ambayo Musonda alikuwa kwenye nafasi nzuri, hakutoa pasi iwe assist ili mwenzake afunge, kama ambavyo Musonda alimpasia pasi ambayo ilizaa bao.
Sadaka. Kwenye goli la kwanza, yes.
Yes. Ipo ambayo angeweza kumpasia kwa nyakati tofauti, Kisinda, Moloko, Mudathir.
Hizo ndo ambazo watu wanazikumbuka pamoja na mazuri aliyofanya. Lakini pia kuna nyakati nyingine ilikuwa kwa mfano zile ambazo alikosa za wazi, uje mpaka half time Mayele kama angefunga kwa usahihi kwa sababu ya uwezo wake wa kufunga, pengine hadi half time alikuwa na hat trick, si ndio?
Ndio.
Hata kipindi cha pili kuna nafasi ambazo alizipata ambazo kwa Mayele huwa anazitumia. Hii bahati mbaya tunaweza kusema hakuitumia vizuri, lakini hilo moja lilisaidia kwa sababu mwisho wa siku wakapata mabao mawili, si haba. Lakini kuna nyakati fulani, mfano dakika 80 Mayele alileta mbwembwe akiwa katikati, amedrop, amepata mpira, wenzake wamefungua, akawa nao hata kasiji kupiga kanzu, kupiga tobo, wakamfanyia pressing, shinikizo, wakamnyang'anya mpira wale watu wakati pale kina Musa Kulibali wakafanya kazi yao, wakapiga mbele, sijui ulimkuta Kamisoko au Sidibe, lakini mwisho wa siku mpira ulienda kugonga nguzo, ikawa nafuu kwa Yanga, lakini pia ilikuwa offside pamoja na kwamba uligonga nguzo, lakini ilikuwa ni hatari ambayo Bamako angefunga kisaikolojia angekuwa na nguvu zaidi, kwa sababu timu ambayo imetangulia mabao mawili ikipata bao moja
Ndio. Okay. Morali inakuwa juu.
yes, kisaikolojia wanakuja juu kwa kasi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku niseme sifa ya mshambuliaji huwa ni pamoja na ile nilokumbushia, ubinafsi, uchoyo, selfish, sema lolote, lakini mwisho wa siku anataka kufunga.
Yes.
Mayele kumbuka, katika ligi kuu Tanzania bara nakumbushia tu ambacho kinamfanya awe mchoyo mchoyo, yes, japokuwa mwisho wa siku ina faida kwa Yanga, ni kwamba katika ligi kuu Tanzania bara yeye kabla ya mechi dhidi ya KMC walioshinda kwa bao moja ile alofunga dogo Clement Mzize, Mayele ndiye kinara kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani, kwa attempt.
Ndio. Awe mbinafsi. Yes. Ndio. Ndio.
Unajua huwezi ukawa unafunga kama ufanyi majaribio ya kufunga.
Ndio.
Alikuwa amepiga mashuti 64, mashuti 33 yamelenga lango.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona hapa shooting accuracy ni 52%, si ndio? Lakini nini kilichotokea? Amefunga mabao 15 na bado ana assist 2.
15.
Kumbuka Yanga ina mabao 42 mpaka kwenye ligi kuu.
Ndio.
Baada ya mechi 23 ina mabao 42, imeruhusu mabao 10.
Ndio.
Katika mabao yale 42 unaona mchango wa moja kwa moja wa Mayele ni mabao 15 na assist 2, maana yake mabao 17 katika mabao 42.
15 na kwa mabao 17. Yes.
Ukitaka kujua mchango wake utachukua 17 chini utaweka 42, utazidisha mara 100, utapata
Chini ya 42 utazidisha mara 100. Ndio.
40.4761904761, around 40%.
Yes, 40%. Sawa.
Unaona sasa huu mchango 40% ya mabao yote ligi kuu ya Yanga, Mayele mwamba huyu.
Ndio.
Sasa hiki ndo kinampa jeuri kwamba nifanye hivi hivi ninavyofanyaga kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya kuibeba timu yangu itimize malengo yake.
Kwamba yes. Ndio.
Michuano ya kimataifa, Yanga mpaka sasa wameshacheza mechi 10 kwa ujumla.
Ndio.
Nimechanganya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho mpaka hatua ya makundi.
Ndio, tuko pamoja.
Kwa kukumbushia, Yanga walicheza mechi 2 dhidi ya Zalan, Yanga walicheza mechi 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman, hiyo ligi ya mabingwa Afrika, wakatolewa hapo kwa sababu Zalan walipiga mabao 9 bila aggregate, yani matokeo ya jumla.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Al Hilal Omdurman Yanga wakafungwa 2-1 kwa sababu Dar es Salaam ilisha 1-1, bao kafunga Mayele. Alafu mechi ya pili kule Sudan Omdurman Yanga wakafungwa 1-1, aggregate ikawa 2-1, Yanga wakatolewa. Lakini mechi dhidi ya Zalan yale mabao 9 yale Mayele kafunga 6.
Sita, ndio.
Ukijumlisha na ile moja la Al Hilal Omdurman yanakuwa mabao 7.
Inakuwa 7. Yes.
Yanga wakatolewa ligi ya mabingwa, wakaangukia play off, mtoano kombe la shirikisho.
Shirikisho. Sawa.
Pie wakakutana nani?
Club Africain.
Club Africain.
Yes.
Dar es Salaam ikawa suluhu, Mayele ya kuambulia kitu wala mchezaji mwingine.
Ndio.
Walipoenda kule kwenye uwanja wa Rades kule Tunisia, Yanga wakashinda bao 1-0.
Ndio.
Bao alifunga Aziz Ki.
Aziz Ki. Yes.
Lilitokana na mabeki wa Club Africain kuhangaika muda mwingi na Mayele, akiwamo beki wao alikuwa namba 6 mgongoni, alishiriki kombe la dunia katika timu ya taifa ya Tunisia, anaitwa Nader Ghandri, nahodha mrefu futi 6, akiwa na kuna beki mwingine, wote muda wote walikuwa na Mayele.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake kuna mpira ulitolewa pasi nadhani na Showboy, ulimefika kwa Aziz Ki akiwa peke yake, kwa sababu mabeki wawili na mwingine watatu walikuwa wanahangaika na Mayele, maana wanajua Mayele ndio nuksi.
Ndio.
Matokeo yake Aziz Ki akawafunga bao, wamekuja kustuka mpira uko wavuni, Yanga wakashinda. Hiyo mechi ngapi sasa tukizihesabu? Ni 6 eh?
Mechi ya sita.
Zalan 2, Al Hilal 2, Club Africain 2, 6.
Ndio. 2 6.
Baada hapo wameingia makundi. Makundi hapa wameshacheza dhidi ya US Monastir wakala 2-0, wakacheza na Mazembe wakashinda 3-1, wakacheza Na Bamako 1-1 kule kafunga Mayele.
Ndio. Ndio. Na Mazembe. Wakashinda 3-1. Yes. Bamako. Ndio.
Kwa hiyo bao la 8 linakuwa.
Mayele.
Alafu mechi waliocheza tena Dar es Salaam wameshinda 2-2, kafunga Mayele katika ushindi wa 2-2, bao la 9.
Mayele moja. Bao la 9 hilo. Yes.
Kwa hiyo katika mechi 10 za kimataifa Mayele ana bao 9.
Ndio.
Unajua maana yake ni nini? Kitafsiri anaitwa mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Kivipi? Si exaggerate. Iko hivi. Kuna kitu anaita goals per match, yani magoli kwa idadi ya mechi. Katika mechi 10 kama amefunga mabao 9, maana yake ukigawanya hapo utapata 0.9.
Ndio.
Tafsiri kwa kawaida iko hivi, ukichukua idadi ya magoli alofunga mchezaji hasa washambuliaji, ukigawanya kwa idadi ya mechi, ukipata 0.5 tunasema huyu ni mshambuliaji bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukipata 0.75 tunasema huyu ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia, yani 0.75 kwenda juu. Sasa Mayele ukichukua hapo 9 katika mechi 10 za michuano ya kimataifa unapata 0.9. Ni zaidi ya ile minimum threshold, yani kiwango cha chini cha kipimo cha kusema mshambuliaji wa level wa kiwango cha dunia.
Ndio.
Yeye alikuwa na 0.9.
Okay.
Na hii ni kawaida, narudia tena, ule uchoyo na uselfish. Tumzungumzie mtu kama Haaland wa klabu ya Manchester City.
Yes.
Wakati nakumbuka wanacheza mechi, yeye anacheza mechi ya 16 akiwa na Man City, alikuwa amepiga mashuti 65.
Ndio.
Katika 65 alilenga lango mashuti 34, ambayo maana yake 31 amepiga nje.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilikuwa shooting accuracy ni 52% Haaland. Akawa amefunga mabao 21.
Ndio.
Sasa maana yake mashuti 31 alikwenda nje.
31.
Ina maana naye alifanya uchoyo, alitakiwa apasie wenzake. Kwa hiyo hapo unaweza kumtetea Mayele kwa hilo, lakini mwisho wa siku hii ni teamwork. Kufunga sio mpaka yeye. Wakati mwingine unatoa pasi kwa wenzako waliokaa vizuri.
Ndio.
Ninaamini kocha Nabi, benchi la ufundi watakaa naye, watazungumza naye kumboresha eneo hili, kwa sababu kumbuka, kuwa na jicho la kuona mwenzako amekaa nafasi nzuri na kumpigia pasi nacho ni kipaji ambacho pengine mchezaji kama Mayele kwenye eneo hili hana kihivyo.
Yes. Huenda hana.
Siwezi kusema hana kabisa, kwa sababu kwenye ligi kuu ana assist 2, si ndio?
Sawa. Ndio.
Na msimu uliopita miongoni mwa watu waliotoa, wachezaji waliotoa assist nyingi, ukiondoa kina Juma Shabani, kina Feitoto, na yeye alitoa assist nyingi msimu uliopita wakati Yanga ikishinda unbeaten, yani bila kufungwa, ikichukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata sasa ameshatoa assist 2 kwenye ligi kuu. Maana yake ni kwamba anacho hicho, lakini sio kihivyo kama jicho la kina Aucho, kama jicho la kina Feitoto au Aziz Ki au Moloko au Kisinda au Dickson Job au nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Morrison.
Kina Morrison.
Sasa lazima benchi la ufundi watakaa naye, wazungumze naye kwa tuo. Ni kama anayefundishwa alifu kwa ujiti. Bwana, ukiwa kwenye nafasi hii basi bora utoe pasi alafu utoke mbele upewe umalize, au mwenzako afunge. Acha uchoyo, punguza. Kweli wewe ni striker, lakini punguza. Naamini watazungumza naye kwa busara, kwa sababu vinginevyo wasije wakaathiri kasi yake ya kufunga. Kumbuka mpaka sasa ligi kuu ana mabao 15 ndo anaongoza, anayemfuatia Moses Phiri wa Simba ana mabao 10.
Sawa.
Kwa hiyo kasi yake ni nzuri ya kufunga. Kwenye michuano ya kimataifa ndo kama hivi, mabao 9 katika mechi 10. Ukiongea naye vibaya ukamharibu kisaikolojia, anaweza akapunguza hiyo kasi ya kufunga. Kwa hiyo wataongea naye kwa busara, na yeye ni mweledi, ni professional player, watajua jinsi ya kufanya.
Ndio.
Hivyo ndo ninavyoweza kusema kuhusu Mayele na Yanga katika ushiriki wake katika mchezo huo dhidi ya Real Bamako.
Katika mchezo ule dhidi ya Bamako. Yes.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila. Shukrani sana pia.
Karibu sana nyumbani hapa Data Sports.
Asante.
Utufungulie milango wakati wowote tutakapogonga, bwana Mbwaduke unahitajika hapa, ufike ndugu yetu.
Basi na wewe jukumu lako kuniombea kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ili uwe na utimamu wa kiafya ili kuweza kutimiza hilo unalolihitajia na watazamaji wako.
Sawa sawa.
Shukrani.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke akijaribu pia kutoa data mbalimbali kuelekea katika mchezo uliomalizika Yanga dhidi ya Real Bamako, lakini pia amegusia kiwango cha Fiston Kalala Mayele na kile kinachozungumzwa kama uchoyo kwa wachezaji wenzake. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Lakini nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC. Ukifika pale bwana, panda mpaka floor ya pili, alafu kisha chumba namba 1 ndipo anapatikana miamba hiyo ya Huru Express Air Cargo. Mimi naitwa Nicholas John, fanya hivyo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.